Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa pili, lakini ndiyo mwisho kabisa wa simulizi yote ya Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii unaweza kuipata hii pamoja na nyingine nyingi mpya kwenye application ya SMX app, ambayo hii ni application nzuri, inapatikana Play Store pekee na si App Store. Unaweza kuidownload application ukaenjoy simulizi mpya nzuri ambazo inawezekana hupati mwendelezo haraka hapa YouTube, lakini huko kuna mwendelezo safi kabisa kabisa. Hii ni sehemu ya mwisho ya Umekosea. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 13 tulipoishia, tuliishia pale ambapo Eric pamoja na Irene walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya chakula cha jioni siku ile, na mambo yalikuwa yanaelekea mwishoni kabisa mwa sherehe hii. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Tanzania nzima ilikuwa ni gumzo la mwana wa mfalme na malkia pamoja na mchumba wa mwana wa mfalme ambao ni wazi kabisa walikuwa wametokea Tanzania. Tayari mfalme alikuwa ameshatoa maagizo kwa balozi wake aliyepo Tanzania akimpatia maelekezo ya kufanya kwa baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wametoa msaada kwa Tausi na mwanae, hasa familia ya Bwana Haule ambayo Tausi mwenyewe alikuwa ametoka kuwasiliana nao miezi kadhaa iliyopita. Kwa hivyo nambari yao ya simu bado alikuwa nayo, na ndio namba aliyopewa balozi kuhakikisha anampata Haule na kufikishwa kwa maagizo ya mfalme wa Mbogolendi. Mida ya chakula ndiyo mida ambayo mfalme pamoja na malkia walizungumza kwa kirefu zaidi na mchumba wa kijana wao, yani Irene, na huku alikuwa anamsisitiza kuwa awe huru na ajione kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa Mbogolendi. Nimefurahia sana jinsi ulivyo na uwezo wako wa kujieleza na pia kuhusu elimu yako ya udaktari, vyote nimefurahia sana, alizungumza vile mfalme wakati wanaendelea tu kula. Hapo Irene alitabasamu na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini tu. Nashukuru sana ewe mfalme, alizungumza vile Irene kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyenyekevu, lakini mfalme hakuishia hapo, aliendelea kuzungumza zaidi. Na kingine ambacho kimenifanya nikubali kwamba wewe uwe prince kweli ni kwamba wewe na Eric mmekuwa ni wapenzi wenye mapenzi ya kweli kabisa. Maana ukiachilia mbali kumpenda Eric akiwa kijana ambaye maisha yake ni hali ya chini, lakini pia umeonyesha msimamo katika mahusiano yako pamoja na Eric. Hasa nilipowatuma watu waje kukuletea salamu zangu na kuwa naomba uolewe na mtoto wa mfalme, lakini bado ulikataa na kuonyesha kwamba huko tayari kabisa kumwacha Eric. Alizungumza vile mfalme, na safari hii baada ya kuitikia Irene akamtazama Eric kwa macho ya mshangao, na kisha wote walitabasamu tu. Ukweli maongezi haya yalikuwa ni mengi na mazuri wakati ule wa chakula. Na kisha mara baada ya kumaliza chakula, Eric pamoja na Irene waliingia mtaani wakiwa ndani ya gari binafsi ambalo lilikuwa na vioo vya giza. Lilikuwa linaendeshwa na dereva wao, na nyuma kulikuwa na gari moja la walinzi kuangalia mandhari ya nchi ambayo hii ilikuwa ni kama ni nchi yao sasa. Saa 2 kamili za usiku, mida hii familia ya Bwana Haule walikuwa wanatazama tukio la moja kwa moja kutoka Mbogolendi, tukio ambalo lilikuwa linaonyesha maandalizi ya kuanza kwa tafrija ya chakula cha jioni cha mfalme pamoja na wageni wake. Ndio muda ambao walisikia mungurumo wa gari ukisikika nje ya nyumba yao tu. Wote walizania kwamba labda watakuwa ni wenzake na mtoto wao Josephine anakuja kumtembelea, maana hiyo ilikuwa inatokea mara kwa mara. Kwa hivyo Josephine ndiye aliyeinuka na kwenda kufungua mlango, akakutana na mtu ambaye alivalia kinadhifu na hakuwa mwenyeji kabisa machoni mwake. Karibu, alikaribisha vile Josephine. Asante, nadhani hapa ndio nyumbani kwa mstaafu Haule aliyekuwa dereva wa ofisi ya mkoa wa Pwani, aliuliza vile ule kijana akiwa anaonyesha kwamba wenzake walikuwa ndani ya gari tu. Ndio, ni hapa, karibu ndani, alizungumza vile Josephine na kumkaribisha ule mgeni ndani ambaye aliingia. Karibu, karibu sana kijana, alikaribisha vile Bwana Haule ambaye alikuwa ameshamsikia yule mtu akiwa anaulizia kwamba hapa ndio kwa Bwana Haule, na huku alikuwa anamtazama kwa makini sana kijana huyu, na huku siku zote Bwana Haule alikuwa anatamani siku moja aitwe kazini japo kupata ajira ya muda, maana hali ya maisha yake ilikuwa ni ngumu kiasi fulani.
Mara baada ya kukaa kusalimiana na Bwana Haule, yule kijana alianza kuzungumza. Samahani sana mzee, nadhani wewe ndiye Bwana Haule? Alianza kwa kuuliza vile yule kijana mwenye kuvalia kinadhifu hivi. Haswa ndio mimi kabisa kijana. Vipi, kuna ujumbe wowote kutoka huko mkoani? Aliuliza vile Bwana Haule kwa hamu kweli kweli ya kutaka kujua. Hapana Bwana Haule, mimi naitwa Bwana Alex Chikawe. Ninatoka kwenye tawi la ubalozi wa Mbogoland hapa Dar es Salaam. Kuna ujumbe wako kutoka ikulu ya Mbogoland kwa Mfalme Eugene na Malkia Tausi kuja kwako pamoja na familia yako. Alizungumza vile ule kijana, na hapo Bwana Haule akamtazama mke wake kwa mshangao wa mstaajabiko uliochanganyikana na furaha. Mke wake pia alikuwa kama alivyo mume wake tu. Joseph pamoja na Josephine nao pia walitazamana tu kwa uso wa mshangao wa furaha, sababu walikuwa wameshajua mahusiano ya Tausi ambaye alikuwa anakaa na bibi yao Bi Haule kule Sidifa Msongea. Mungu wangu, Tausi ametukumbuka, alizungumza vile mke wa Haule, na yule kijana alitabasamu kidogo. Sio kuwakumbuka tu, amewaomba mkubali mwaliko wake ikulu ya Mbogoland, yani bwana na bibi Haule pamoja na familia yenu yote. Alizungumza vile yule kijana, na hapo ikatokea hali tofauti kwa wanafamilia hawa. Wakati Josefu pamoja na Josephine walikuwa wanaonyeshana hali ya furaha kwa kuhisi kwamba ndio nafasi yao ya kutimiza ndoto zao, lakini bwana na bibi Haule wao walitazamana kwa fadhaa tu. Walikuwa wanaonekana kuhuzunishwa sana na jambo hivi. Kijana, tumesikia na tunaomba ufikishe ujumbe wetu kwa Tausi, mwambie kwamba sisi hatuna uwezo wa kupata pasipoti za watu wanne, na pia nauli ya kufika huko hatuwezi kuwa nayo, maana sisi ni wastaafu, hatuna hata kipato chochote kile. Alizungumza pale Haule, lakini pale pale mwanaye Josephine akamdaka juu kwa juu. Hapana baba, ni muhimu sana kwenda huko kumwona Malkia Tausi. Mimi nitaomba mkopo kazini kwangu kusudi tuweze kufanya safari. Alizungumza pale Josephine na Joseph akadakia pale pale. Ni kweli kabisa baba, huwezi kujua natuitia kitu gani. Kama pesa itakuwa ni ndogo, basi mnaweza hata kutuwakilisha nyie wachache, na imani mnaitiwa jambo jema huko Mbogoland. Alizungumza pale Joseph. Muda wote ule kijana alikuwa anawatazama tu na huku alikuwa anatabasamu. Lakini watakubali kukukopesha pesa nyingi hivyo? Unajua pasipoti mbili, pesa ya nauli na pesa za matumizi itakuwa si chini ya milioni 3 kila mmoja. Aliuliza pale Haule, na mke wake akadakia pale pale. Lakini baba Jose hata akipata milioni 3 za mtu mmoja sio mbaya. Unaweza kwenda kutuwakilisha tu na kumweleza kwamba tumeshindwa kabisa kwenda wote kwa sababu ya ukata wa pesa. Hapo yule kijana kutoka ubalozini akaingilia kati maongezi yale. Enyi wazee wema, nadhani hamjamaliza kunisikiliza vizuri. Alizungumza pale yule kijana, hivyo wote walitulia na kumsikiliza, na huku alikuwa anamtazama kwa macho aliyokuwa na hamu ya kujua kinachotakiwa kuongelewa ni kitu gani. Kuhusu nauli pamoja na usafiri ni kwamba wote wanaosafiri, japo haijatolewa kikomo wala idadi kamili, lakini wawe wana familia ambayo idadi yao nitaondoka nayo hivi sasa, na ndio ambao watakuja kuchukuliwa kesho saa 2 asubuhi kupelekwa airport kupanda ndege ambayo hiyo itaondoka saa 4 asubuhi kuelekea Mbogoland. Alieleza vile ule jamaa, na ukua ule pamoja na familia yake walikuwa wanaonekana kuanza kutabasamu, pengine walikuwa wanahisi kinachotaka kuongelewa na mtu huyu kilikuwa ni kitu gani. Kuhusu safari, pesa ya matumizi na hata sehemu mtakayofikia na huduma zote muhimu itafanywa na serikali ya Mbogoland. Hapo ni kama waliamsha shangwe ndani ya nyumba ile, na hata wakati Bwana Haule anamtajia kijana idadi ya watu ambao wataenda Mbogoland, tayari watoto wake wawili pamoja na mke wake walikuwa wameshaanza pilika pilika. Maana wakati mama yao pamoja na Joseph wakiwa wanakimbilia vyumbani mwao kuanza kuchagua nguo za kuvaa na kubeba kesho safarini, huko Josephina alikuwa anapiga simu kazini kwake kuomba ruhusa kwa dharura. Alikuwa anadai kwamba anasafiri kwenda Songea. Haya basi mzee, na kuomba sana maandalizi yawe mapema kusudi kesho saa 2 gari litawafuata hapa. Alizungumza pale ule jamaa kwa msisitizo wakati wa kuaga hivi. Sawa kijana, tunashukuru sana, mwambie naye pia tunamshukuru sana. Alizungumza vile Bwana Haule ambaye alimsindikiza yule kijana kwa macho mpaka anaingia kwenye gari, na hata gari lilipotokomea akalitazama na kisha yeye kurudi ndani akiwa anarukaruka. Ungesema kwamba alikuwa na kijana kabisa, na huku alikuwa anakimbilia ndani na kupitiliza chumbani kwake akimwacha mwanaye wa kike alikuwa anaingia chumbani kwa kaka yake Joseph. Sasa wewe beba minguo yako mingi alafu ushindwe kubeba zawadi. So unajua kule kuna vitu vizuri kuliko nchi yoyote barani Afrika eh? Alizungumza vile Josephine na kisha akatoka na kuelekea chumbani kwake ambako huko alianza kupanga mizigo yake. Ukweli ni kwamba kuna ambaye alikuwa amekumbuka chakula walichokuwa anakula muda ule.
na bado kilikuwa mezani pale pale tu. Mida hiyo hiyo pia huku nchini Mbogolendi wageni waalikwa walikuwa wameshaingia ukumbini na kukaa kwenye viti vyao ambavyo vilikuwa vimezunguka meza kubwa iliyojaa vyakula vya kila aina, na huko viti vinne vilikuwa wazi na wahudumu walikuwa wamesimama pembeni pamoja na wapigaji wa vyombo vya muziki laini. Walikuwa wanaendelea tu kupiga muziki wa taratibu wa sherehe wakiwa wamesimama pembeni kidogo kwenye sehemu ambayo ilikuwa imewekwa maalumu kwao. Kati ya watu waliokuwepo mle ndani walikuwa ni marais wa nchi mbalimbali pamoja na wale wa China, Marekani, waziri mkuu wa Uingereza, wafanyabiashara wakubwa kutoka nchi mbalimbali kama Ulaya, Asia na kwingineko. Na pia walikuwepo wazazi wa Malkia Tausi, yani baba na mama yake, ambao hawa walikaa karibu kabisa na kiti cha Malkia ambapo kipo ubavuni mwa kiti cha mfalme, bila kusahau mama pamoja na baba Princess Irene. Nao sasa walikuwa wanaonekana kuwa sawa kabisa kwamba walikuwa wameshamaliza tofauti zao. Wao walikuwa wamekaa karibu na kiti ambacho angekuja kukaa Princess Irene, ambaye kiti chake kilikuwa ubavuni mwa kiti cha Prince Eric. Vyombo vya habari vilikuwa vimetanda vikifanya kazi yao ya kurusha matukio yale moja kwa moja. Watu walikuwa wanasubiri wahusika waingie, ambao ni mfalme pamoja na malkia na prince na princess pia. Muda wote mama Irene alikuwa anageuza kichwa chake na kutazama kwenye lile lango la kuingilia. Ukweli mama huyu usiku wa leo alikuwa amependeza kweli kweli. Usingejua kabisa kwamba mama huyu ndiye yule ambaye mchana alikuwa anaonekana kama chizi. Ukizingatia kwamba vipodozi vilikuwa vimeshamzoea mama huyu, basi vya leo vilikuwa vimezidi kumpendezesha zaidi. Baba Irene, nadhani huu ndio utakuwa ni muda mwafaka wa mimi kuomba msamaha kwa Irene, alinong'ona vile mama Irene wakiwa bado tu wamekaa wanasubiri. Na kabla hata Dr. Simon hajajibu lolote akaingia mjumbe. Mwana wa mfalme na mchumba wake wanaingia. Hapo watu wote walisimama pasipo kujali wewe ni nani. Hakuna cha rais kutoka nchi gani wala mimi ni babu yake wala nani na nani. Sauti ya muziki ikiwa inaendelea kusikika, walianza kuibuka wale wadada wanaomwaga maua ambao sasa walikuwa ni wanne kama kawaida. Walikuwa na mwaga maua wakiwa wanafuatiwa na Prince Eric ambaye alikuwa amemshika mkono Princess Irene ambaye tabasamu lake lilikuwa limelizidi hata tabasamu la Eric ambaye macho yake alionyesha kwamba mwenye uchovu mwingi sana. Sijui hata alifanyaje wakati wanatoka kuangalia maeneo ya mji mkuu wa Mbogolendi. Ishi maisha marefu ewe Prince. Ishi maisha marefu ewe Princess. Walikuwa wanazungumza vile watu waliokuwepo mle ndani, na huku wasiojua Kiswahili walikuwa wanakaa kimya tu. Eric pamoja na Irene walipunga mikono na ukole kwa neno kukaa kwenye viti vyao na kubakia viti viwili tu ambavyo hivi havikuwa vimekaliwa bado. Macho ya watu karibia wote mle ndani yakamwelekea Irene kwa jinsi mwanamke huyu alivyokuwa mzuri na mrembo. Mama Irene alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamtazama Irene. Labda kwa ufupi ni kwamba Dr. Simon pamoja na mke wake walikuwa wamekaa karibu kabisa na walipokaa kina Irene, sawa sawa na walivyokaa wazazi wa Tausi. Lakini Irene alionekana kwamba alikuwa busy tu anamnong'oneza jambo Eric, na huku alikuwa na tabasamu. Hapo mama Irene akaona atumie muda ule ambao mwanae yupo katika mudi nzuri kuomba msamaha, lakini wakati ule ule akaingia mjumbe. Mfalme pamoja na malkia wanaingia. Hapo wote walisimama na wakaingia wale wadada wanaomwaga maua wakiwa wanafuatiwa na malkia pamoja na mfalme, ambao hawa kwa kweli nyuso zao zilionekana kwamba zilikuwa na furaha kweli kweli. Sijui hata ilikuwa wamlaumu nani kwa kutokukutana kwao mapema, maana toka Tausi aje katika nchi ya Mbogolendi, angalau sasa mfalme anaonekana na tabasamu mara kwa mara. Mwanzo ilikuwa ni nadra sana kumwona mfalme anatabasamu kama hivyo. Ishi maisha marefu ewe mfalme Eugene. Ishi maisha marefu. Zilisikika sauti za hivyo mle ndani kuelekea kwa mfalme ambaye huyu alikuwa ameshikilia fimbo kubwa ya dhahabu mkononi mwake. Ilikuwa na kitu fulani juu yake mfano wa kichwa cha nyati hivi, ikiwa ndio alama ya nchi yao. Na huku alikuwa sambamba na mke wake, yani Malkia Tausi, naye pia alikuwa na walinzi kama ilivyokuwa kwa Eric. Hakuwa na walinzi kama ilivyokuwa kwa Eric. Lakini nyuma yake walikuwepo wasichana wanne, mmoja alibeba kitu kama fimbo ndogo ambayo hii ilikuwa imeveshwa kwenye kitambaa kizuri. Wale watatu walishika masinia makubwa ambayo haya yalifunikiwa kitambaa chekundu juu yake, ikionyesha kwamba ndani yake kulikuwa na kitu fulani hivi. Mfalme alipokuwa ameshaingia tayari na kabla watu hawajakaa tena kwenye viti vyao, yeye hakuelekea kwenye kiti chake, alisimama pamoja na malkia. Alikuwa bado tu na wale wasichana wanne aliokuja nao wenye kubeba fimbo pamoja na masinia matatu. Enyi wageni wangu wema mliotoka mbali kuja kushuhudia siku ya tukio hili muhimu kwangu, habarini za jioni.
Alizungumza vile Mfalme Eugene kwa sauti iliyokuwa na pozi za kifalme. Wote waliitikia salamu ile kabla ya kuanza kujumuika pamoja katika meza hii ya jioni. Ningependa mshuhudie tukio hili muhimu sana katika siku ya leo, alizungumza vile mfalme, na kisha akamtazama Malkia Tausi. Alikuwa amesimama tu upande wake wa kushoto na kisha alimgeukia kabisa. Hapo wasichana wawili kati ya wale watatu waliobeba masinia makubwa aliyofunikwa wakasogea karibu na mfalme. Hapo Malkia alipiga magoti mbele ya mfalme na kisha mfalme akainua fimbo yake na kuiweka juu ya kichwa cha Tausi na kisha kwenye bega la kushoto na kumalizia kwenye bega la kulia. Alafu alifunua moja kati ya sinia lililokuwa limeshikwa na msichana mmoja, ambapo ndani yake kulikuwa na vitu vingi vya dhahabu mfano wa bangili, vidani na mikufu. Mfalme alichukua bangili na kisha kuinua juu. Ewe mke wangu Malkia Tausi wa Mbogolendi, na kukabidhi bangili hii kama ishara ya kuwa wewe ni malkia wa Mbogolendi. Sehemu yoyote utakayokwenda wakutambue kwa hii bangili mkononi mwako. Alipomaliza kuzungumza vile akamvisha ile bangili ambayo ilikuwa inafanana kabisa na ile ambayo aliwahi kumpatia miaka mingi iliyopita. Kisha alichukua bangili ya pili kutoka kwenye ile sinia, alimvisha tena kwenye mkono ule ule wa kushoto. Alikuwa anamalizia na kumvisha mkufu wa dhahabu, alafu alifunua sinia la pili, alitoa kitu fulani mfano ambacho hutumiwa kujipepea hivi, ambacho hiki kilikuwa kimeundwa kwa mfano wa mkia wa ndege tausi hivi. Kilikuwa kimetengenezwa kwa ufundi mkubwa sana, kilinakishiwa kwa vitu vya kung'ara ambavyo ukitazama mara moja usingeshindwa kabisa kutambua kwamba ilikuwa ni almasi, na huku mshikio wake wa kipepeo kile ulikuwa ni wa dhahabu. Alimkabidhi Tausi ambaye kiukweli licha kuona kinapendeza sana machoni mwake, lakini pia kuweza kabisa hata kuhisi kwamba vitu hivyo alivyokuwa amekabidhiwa muda ule ilikuwa na thamani kubwa sana, pengine vingeweza kujenga hata shule tatu za kata nchini kwake. Mara baada ya kumaliza, ikaja zamu ya Eric ambaye huyu aliitwa na kupatiwa fimbo ya dhahabu yenye alama ya nchi yao. Yeye tayari alikuwa ameshavishwa bangili pamoja na vidani ukumbini, na mara baada ya hapo alipewa jukumu la kumkabidhi vitu mchumba wake kama alivyokuwa amekabidhiwa mama yake, naye alimuita Irene, na alifanya kama mfalme alivyokuwa amefanya kwa Malkia. Mara baada ya kumaliza shughuli hiyo, mfalme aliongoza familia yake kupita kwa kila aliyesimama kuizunguka meza na kuwapatia mikono wageni wake, tukio ambalo liliwakumbusha Eric pamoja na Irene kwenye siku ya ubatizo wa mtoto Janeti. Sasa basi, wakati wanawapa mikono wake na mama Irene pamoja na Dr. Simon, wa kwanza alikuwa ni mfalme ambaye huyu alimpatia mkono Dr. Simon. Karibu sana Dr., sasa tumekuwa ni ndugu, alizungumza vile mfalme akiwa ameshika mkono kwa Dr. Simon. Alizungumza vile mfalme akiwa ameshika mkono wa Dr. Simon. Asante sana mfalme, nimekaribia kwa moyo mmoja kabisa, alijibu vile Dr. Simon, kisha alifuata Malkia kushika mkono wa Dr. Simon, na wakati ule mfalme alikuwa anaushika mkono wa mama Irene. Dokta, nashukuru sana kwa kunisaidia kumlea Eric na kumfundisha kuwa mtu mzuri katika jamii, alizungumzia vile Tausi. Asante sana ewe Malkia kwa kutuonesha pia kwamba sisi ni watu muhimu katika maisha yako, alijibu vile Dr. Simon, huku mfalme alikuwa anamueleza mama Irene. Mama mwema wa Princess Irene, napaswa kusema kwamba asante kwa kuwa uliniandalia mkwe mwema, alizungumza vile mfalme kwa sauti ya upole kweli kweli. Ni jukumu langu kama mama bila kujali ataolewa na nani, alijibu vile mama Irene, jibu ambalo hata Irene pamoja na Dr. Simon liliwashangaza kidogo. Sasa ikawa ni zamu ya Tausi kushikana mkono na mama Irene, wakati Eric alikuwa anampatia mkono Dr. Simon, yani baba mkwe wake. Nashukuru sana mzee kwa kuwa pamoja na Irene mpaka mmefika huku, na yeye kuonekana mwenye upendo wa dhati sana kwangu na kupendeza mbele ya mfalme baba yangu, alizungumza vile Eric kwa sauti ya upole na huku alikuwa na tabasamu tu. Haupaswi kunishukuru mimi Prince, kwa sababu hilo ni jukumu langu kumsaidia mwanangu kupata kitu ambacho yeye anakipenda. Lakini mimi natakiwa na kushukuru wewe kwa kutimiza ndoto ya mwanangu ambayo alianza kuiota pale alipoanza kutamka neno mama, kwamba lazima siku atakuja kuolewa na mtoto wa mfalme, alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya upole, lakini pia ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na furaha wakati ule Tausi alikuwa anashikana mkono na mama yake na Irene. Karibu sana mama Irene, sasa tumekuwa ni ndugu, alizungumza vile Malkia Tausi, na mama Irene akiwa mwenye macho ya aibu akatazama chini tu. Hakika Malkia, wema wako sio wa kuigiza. Nimejikabidhi kwako na nitaiga tabia zako kuanzia leo, maana naamini nitakuwa na furaha na amani nikiishi kama wewe.
Alizungumza vile Mama Irene huko vimachozi vilikuwa vinaanza kumlengalenga machoni tu. Usijali kabisa Mama Irene, ni kawaida sana kutokea hayo, alizungumza vile Tausi na kisha kahamia upande wa pili wa meza ambako huko mume wake alikuwa anaendelea tu kuwapa mkono watu wengine, na huko alikuwa anamwacha Eric akiwa anampatia mkono Mama Irene na Irene alikuwa anampatia mkono baba yake. Baba, nimeshakuwa princess sasa, alizungumza vile Irene kwa sauti ya kunong'ona iliyoambatana na kilio cha furaha, machozi na tabasamu. Mwanangu, kila mwema hupata yaliyo mema. Kwa hivyo ni haki yako kwa sababu ulipanda yaliyo mema na sasa unayavuna yaliyo mema, alizungumza vile Dr. Simon ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anahisi machozi yanamlengalenga. Wakati ule Eric naye alikuwa ameushika mkono wa mama mkwe wake Mama Irene. Ewe mama mwema na mkarimu, nashukuru sana kwa kujumuika pamoja na sisi, alizungumza vile Eric kwa sauti ya upole na huku alikuwa na tabasamu tu. Hapo kilitokea kitu ambacho kilimfanya kila mmoja shangae. Ilikuwa na mara baada ya Eric kuzungumza hivyo, Mama Irene akiwa ameushika mkono wa Eric alipiga magoti pale pale. Prince Eric, najua unayo mamlaka ya kunifukuza na kunifanyia chochote ambacho kitakuwa kama adhabu kwangu, lakini mimi ni binadamu kama binadamu wengine ambao tumeumbiwa makosa. Naomba nitumie nafasi hii kukuomba msamaha kwa yale yote niliyokukosea na kukufedhehesha, alizungumza vile Mama Irene ambaye kutoka mchana wa siku ile alikuwa mwepesi sana kutoa machozi ambayo mpaka sasa yalikuwa yanamtoka tu. Ewe mama mwema na mkarimu, haupaswi kabisa kufanya hivyo. Mimi ndio nastahili kukuomba msamaha kwa kuvuruga amani katika familia yako, alizungumza vile Eric, na huku alikuwa na mwino wa Mama Irene ambaye aliinuka na kisha akazungumza. Asante sana mwanangu, asante sana Prince Eric, alizungumza vile Mama Irene, na hapo akasikia makofi ya kushangilia kutoka kwa wageni waliokuwepo pale mezani, na kumbe wote walikuwa wametulia wakiwa wanatazama tukio hilo, na kumbe hata mfalme yeye alikuwa ameacha kidogo kuwapa mikono wageni wake na kuangalia tu. Ilifuatiwa zamu ya Irene ambaye huyu alishika mkono wa mama yake. Mama huyu akataka kufanya kama alivyokuwa amefanya kwa Eric, lakini Irene akamdaka na kumzuia kupiga magoti, kisha akazungumza kwa kumnong'oneza. Mama, una sasa umekuwa kama mtumwa kwa mambo uliyoyafanya mwenyewe. Yaani kila mara unaomba tu msamaha, kila mara msamaha, wakati leo ilikuwa ni siku yako nzuri ya kufurahia na sio kuomba msamaha, alizungumza pale Irene kwa sauti ya kunong'ona, huku Eric alikuwa amesimama pembeni yake, lakini mfalme pamoja na malkia walikuwa wanaendelea tu kutoa mikono ya asante kwa kuja. Mama Irene akamtazama mume wake na kisha alimtazama Eric, alafu akatazama chini kwa aibu tu. Sasa wameshakusamehe na mimi nimekusamehe kwa sababu wewe ni mama yangu, siwezi kuacha kukusamehe. Lakini si umejifunza kitu sasa eh? Usiwe na dharau kwa mtu wa hali ya chini. Si umeona Malkia alikubali umkumbatie kule nje japo alikuwa ni mchafu kabisa. Sasa kwa kipindi hiki ambacho umekuwa mama princess, naomba usiwe na dharau kwa mtu yoyote ule, alizungumza vile Irene kwa sauti ile ile ya kunong'ona hivi. Sawa mwanangu, nashukuru sana kama umenisamehe, alizungumza vile mama Irene huku akiwa anamkumbatia mwanaye ambaye naye alimkumbatia pia. Ukweli mama Irene alikuwa anahuzunisha sana mle ndani. Mara baada ya pale mambo yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa, watu walikula pamoja na kunywa. Kila mmoja alikuwa anakula chakula na kunywa kinywaji ambacho alikuwa anahitaji yeye. Walikuwa wanaonekana kufurahia sana watu wote mle ndani. Haule pamoja na familia yake walifanikiwa kusafiri na kupokelewa na mfalme na malkia wa Mbogolendi. Waliwapatia mapokezi makubwa ya kufurahisha kweli kweli. Waliwafanya waone moyo mwema wa Malkia Tausi, maana wiki moja waliokuwa wamekaa pale nchini Mbogolendi walikuwa wanaishi kama watalii kutoka Ulaya. Walikuwa wanahudumiwa kila kitu na walikuwa wanafanya matumizi ambayo hawajawahi kabisa kuwaza kama watakuja kuyafanya matumizi kama hayo, na yote yalikuwa yanadhaminiwa kwa pesa za mfalme mwenyewe. Na hata siku ya kuondoka pia bwana pamoja na bibi Haule walipewa pesa nyingi sana za kwenda kufungulia miradi itakayowasaidia huko Tanzania, na wao waliamua kwenda kuishi Songea. Walifungua kiwanda cha kusindika matunda na kutengeneza juisi, huku watoto wao yani Josefu pamoja na Josephine waliajiriwa kwenye serikali ya Mbogolendi kama wafanyakazi kutoka nje ya nchi. Yani kweli wema hauozi kabisa. Wema alifanya bibi mpaka sisi wajukuu tunafaidika na wema wake, alizungumza vile Josephine akiwa anafanya kazi kama muhasibu katika moja kati ya wizara nchini humo.
Na mara baada ya kumaliza kazi ya kusimamia ujenzi, huku akiwa ameshamaliza kutoa hukumu ya mwisho kwa wezi waliovamia na kuiba kwenye makumbusho ya Mbogolendi, kesi iliamriwa kutokana na maelezo ya Prince Eric ambaye alisema kwamba kina Jafari waachiwe huru, na huku Jafari alikuwa anashindwa kabisa kuonekana hadharani kutokana na kubomolewa uso mara kwa mara akiwa mahabusu kule. Wale wapelelezi wakarudi nchini kwao na Eric aliwapa madaraka na nyadhifa nzuri kwenye kitengo chao kama walivyomuomba siku aliyokuwa anampata. Na huko mwenzao Hassan Jumanne, licha ya kupewa zawadi nyingi sana kwa juhudi zake za kumsaka Eric kwa moyo wake mmoja kabisa, lakini pia Hassan alipewa kazi kubwa zaidi ya kusimamia shughuli zote ambazo hizi zilikuwa zinahusu miradi na makazi ya Malkia kwa kule Tanzania. Wakati ule Margaret mara baada ya kutoka hospitali akiwa bado tu amefungwa bandeji ngumu kwenye mkono wake wa kulia pamoja na mguu wa kushoto, alikuwa anaelekea nyumbani tu, na huku alikuwa anazidi kulalamika hadharani kwamba Irene alikuwa amemshukulia mpenzi wake, lakini pia alikuwa anazidi kumlaumu Eric mbele za watu kwamba alikuwa ameshindwa kumvumilia hata kidogo pale ambapo alikuwa anamkatalia. Lakini wakati huo pia Margaret akiwa peke yake alikuwa anajilaumu sana kwa kutokumkubalia Eric wakati alipokuwa anaonyesha kumtaka. Yaani mimi ni mjinga kabisa jamani. Si ningempa tu hata mara moja, hata kama hakuwa na pesa, kwani angeichukua kabisa. Hebu ona lile jumba sasa. Alikuwa anajilaumu sana Margaret kiasi cha kujichukia yeye mwenyewe, na kwa alikuwa anachungulia jumba kubwa sana pale pembeni kwa Mama Bagia. Lakini kutokana na tabia zake Margaret, licha ya kulalamika sana, watu walikuwa wanamuona kama alikuwa ni chizi fresh tu. Mama pamoja na babake na Tausi wakarudi Tanzania mara baada ya nyumba yao kukamilika, na huku walikuwa wamenunuliwa magari binafsi na kuishi kwenye nyumba moja kubwa sana ya kifahari ambayo hii ilikuwa imejengwa kule Sidifarm jirani kabisa na kwa Dr. Simon. Walikuwa wanapelekwa kila sehemu ambayo walikuwa wanahitaji na dereva ambaye huyu alikuwa ameajiriwa na balozi ya Mbogolendi, na walikuwa wanajisikia vizuri sana hasa walipokuwa wanatembelea Liwena kule kijijini kwao, maana walikuwa wanakutana na ndugu zao pamoja na majirani ambao hawa walikuwa wanakuja kwa wingi sana kuwasalimia, huku akiwa anaeleza shida zao. Ungesema kwamba kulikuwa na kiongozi fulani wa serikali amekuja kuwatembelea, na wao kwa msaada wa ubalozi wa Mbogolendi chini ya usimamizi wa Hassan Jumanne walikuwa wanawasaidia wanakijiji wenzao. Nakumbuka hata wakina shangazi na mwanae Patricia pia walipoona wenzao wamenoga vile, waliomba pia na wao waende mjini wakakae kwao, lakini ndugu pamoja na majirani walishauri kwamba wawili wale wasiende kabisa kukaa nao, na kama kuna huduma yoyote waliokuwa wanahitaji basi waletewe kule kule kijijini, kwa sababu wawili wale walikuwa wana roho ya kwa nini, kwa hivyo wangeweza kuwafanyia lolote baya kwa roho zao mbaya tu. Japo Patricia na mamake walikuwa wameshabadilika tayari, lakini walibakia kijijini huko roho ikiwa chonyota kweli kweli kwa maumivu, na walikuwa wanajutia kweli kweli roho zao mbaya ambazo walikuwa nazo kwa miaka mingi sana. Dr. Simon pamoja na mke wake walikuwa na pesa nyingi sana pamoja na utajiri mwingi ambao huu walikuwa wamepewa kama wakwe wa Prince Eric, ambao walikuwa na hudumiwa kila kitu na serikali ya Mbogolendi, na walikuwa wanapewa huduma ya usafiri wa sehemu yoyote ndani na nje ya nchi ya Mbogolendi. Walikuwa ni kama ushauri na wakuu wa kiafya na kimatibabu kwa Prince na Princess, na pia walikuwa wanazidi kuitanua hospitali yao ambayo hii walijenga nyingine kubwa sana iliyokuwa inafanana na hospitali kubwa kama zile za rufaa zile. Na hata wakati binti yao Irene alipokuwa ameshika ujauzito wake wa kwanza, Mama Irene ndiye alikuwa ni muuguzi mkuu wa binti yake huyu wa kumzaa ambaye alikuwa amewaletea heshima kubwa sana sana. Ukweli Mama Irene kila alipokuwa anakumbuka jinsi alivyokuwa anawafanyia roho mbaya Eric pamoja na mama yake Tausi, roho ilikuwa inamuuma sana, na kwa kulikumbuka hilo ukweli sasa alikuwa ni mwema na mkarimu sana. Alikuwa anamheshimu kila mtu, mkubwa na mdogo, na tajiri kwa maskini, awe wa kike ama wa kiume. Na kwa neema hiyo akajikuta wakiwa wanastawisha mbegu zao, na Mama Irene akanasa ujauzito wa uzeeni ambapo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mdogo wake na Princess Irene. Mfalme Eugene pamoja na Malkia Tausi waliishi maisha ya furaha na amani kweli kweli, na huku kila siku walikuwa wanazidi kuwa vijana zaidi. Walikuwa wanaongoza na kila safari ya nje ambayo mmoja wao angetakiwa kwenda, iwe ni kwa mwaliko wa kikazi ama itakuwa ni binafsi. Na kama kawaida kwa moto ambao wawili hawa walikuwa wameanza nao kupeana dudu, walijikuta wakiwa wanapeana ujauzito pia. Kwa hivyo mtoto huyu ambaye atazaliwa baadaye atakuwa ni mdogo wake na Prince Eric. Ukweli Tausi ni kama hakuwa anaelewa kabisa hata maana ya kuwa malkia, maana yeye alikuwa anajali mapenzi kwa mumewe tu.
Ilifika muda alikuwa anaenda hata kwa wapishi kuwaelekeza jinsi ya kutengeneza bagia kwa ajili ya mumewe na mkwe wake Irene, ambaye alikuwa anazidi kuzipenda zaidi, hasa kipindi kile ambacho alikuwa ni mjamzito. Kwa upande wa Eric, yeye pamoja na Irene maisha yalikuwa yanazidi kuwa ya furaha zaidi na amani, maana licha kuwa kama mama kijacho, lakini pia Irene alikuwa anahakikisha shughuli zake kama mama anazifanya mwenyewe, japo kuna taratibu nyingine hakuwa anaweza kabisa kuzibadili katika jumba hilo la kifalme. Lakini siku moja moja alikuwa anapika kwa ajili ya mumewe, hasa wakiwa katika safari zao za siri kwenda Songea, ambapo alifikia nyumbani kwa babu yao pale pale kwa mama Bagia. Na pia Irene alikuwa anaweza kusimamia vizuri sheria za masuala ya kina mama pale nchini, ambapo kitengo hicho kiliongezwa na kusimamia jukumu la watoto. Na pia Irene alikuwa ni dokta mkuu wa magonjwa ya watoto. Lakini Eric, unajua kwamba mimi sijaelewa kabisa ile swala la Margaret na hizi shutuma zake hizi? Alikuwa anauliza vile Irene siku moja wakiwa kitandani na Eric walikuwa wametoka kupeana dudu. Na hapo kama kawaida Eric ambaye hajawahi kabisa kudanganya kitu akamsimulia kama ilivyokuwa, yani kama tulivyosimuliwa hapo mwanzo kuhusu habari za Eric pamoja na Margaret. Kwa hivyo tulivyokuwa tunachat ulikuwa unajua kabisa kwamba unachati na Margaret? Aliuliza vile Irene kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, mimi siku zote nilikuwa najua na chat na Margaret, na kama nakumbuka nilikataa kuja kwenu uliponiita pale, ndio nilikuwa nagairisha kabisa kuwa naye karibu, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anapenda niwe na Margaret kutokana na tabia zake mbaya, alizungumza vile Eric. Kwa hivyo Eric, siku ambayo uliona kwamba umekosea namba ulijisikiaje? Aliuliza vile Irene huku akiwa anamtazama Eric usoni, maana hakutaka kabisa aseme uongo. Nilikuwa najiona kwamba ni mtu ambaye nilikuwa na bahati, na tena labda nilikuwa najihisi kwamba niko ndotoni, kwa sababu siku iliyopita nilitoka kukuota kwenye ndoto, alizungumza vile Eric, na hapo wote walicheka kidogo. Kwa hivyo japo ulikosea, lakini imekuwa ni tamu eh? Alizungumza vile Irene huku akiwa anashika pua ya Eric na kuibinya kidogo. Eric naye hakuacha kumpatia upendo mchumba wake, na walikuwa wanazidi kuelekezwa juu ya uongozi wa nchi pamoja na majukumu yake kama msaidizi wa mfalme. Na pia kutokana na kupenda sana mpira wa miguu, alihakikisha anajenga viwanja vya kisasa na kuanzisha ligi kubwa ya mpira nchini kwake, kitu ambacho kilikuwa kimesahaulika kabisa pale Mbogolendi. Na ndio maana nchi hii siku zote ilikuwa imechelewa sana kufahamika sana kutokana na vitu kama hivyo, maana ndio kwanza sasa walikuwa wanafanya utaratibu wa kutambuliwa kama wanachama wa FIFA. Lakini pia yalianzishwa mashindano ya uibuaji wa vipaji vingi kama vile utengenezwaji wa filamu pamoja na muziki kwa kufungua studio na kujenga majumba makubwa ya burudani. Na wao walianza kusikika na kuonekana kwenye media mbalimbali wakifanya muziki pamoja na filamu, na huku walikuwa wanakusanya wataalamu ambao hawa waliweka utaratibu mzuri wa kusimamia kazi za wasanii ili msanii afaidike na kazi yake, na huku alikuwa anahakikisha kazi zinazotoka na kusambazwa ni zile ambazo zilikuwa zimefikia viwango fulani vya ubora. Sasa baadhi ya wasanii kama vile kutoka Tanzania, Nigeria, Kenya na kwingine walikuwa wanatoa kazi zao kupitia kwenye studio za nchi hiyo ya Mbogolendi, maana walikuwa wanaamini kwamba lazima watafaidika na kazi zao, na kitu kama hicho kilikuwa kinawaletea faida kubwa sana wana Mbogolendi ambao hawa walikusanya kodi na mapato kutoka pande zote za dunia. Ilifika muda fulani sana na michezo ilikuwa ya pili kwa kuingiza kipato, ukiachilia mbali madini pamoja na utalii. Irene pamoja na Eric walibahatika kupata watoto wawili kwa mpigo, yani mapacha. Mmoja alikuwa ni mtoto wa kike na mmoja alikuwa ni mtoto wa kiume. Hapa ndiyo mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Umekosea. Unaweza kunishauri kitu kwenye 0766 47 48 57. Tukutane katika simulizi ijayo. Ndo mwisho kabisa huu wa Umekosea. Umekosea ndio. Eh? Sawa sawa.